Sasa tuko na Mama Laifa atatueleza juu ya hizi tuhuma ama tetesi za yeye kutembea na kijana mdogo wa miaka 14 katika kijiji hiki. Majukumu,
Fresh.
una miaka mingapi katika eneo hili?
Na miaka 29.
Miaka 29, maana ni mkongwe hapa wewe. Una mashamba mangapi?
Na mashamba mawili.
Itabidi uniuzie moja sasa.
Poa.
Sawa, kuna hizi tuhuma ama tetesi ambazo zinaendelea katika hili eneo ama hichi kijiji ya kwamba unatembea na kijana mwenye umri mdogo. Kwako wewe unazizungumziaje? Ni kweli ama unatuhumiwa tu?
Mimi naona natumiwa tu.
Kwa nini utuhumiwe? Kwamba kijiji kizima kikutuhumu wewe?
Inawezekana.
Kwa sababu gani?
Labda kunichukia tu.
Kwamba hauko nao sawa kiasi kwamba waseme unatembea na huyo kijana? Na mumeo amethibitisha kwamba ni takriban miezi 3 nyuma alikuwa akifuatilia sakata hili na hadi akawakuta mkiwa ndani na huyo kijana. Na leo hii unasema ni tuhuma. Sasa tuamini la nani hapa?
Kwa sababu huyu alikuwa mfanyakazi wake zamani. Yule yani alikuwa na mazoea naye sana na mimi. Kwa hiyo tunakaa fresh tu. Kwa hiyo kwa kama kashanizoea. Sasa haina jinsi ya kusema labda mimi nimetembea naye.
Kwa hiyo amekuwa kama jirani mwema, muda wote anaweza akafika nyumbani.
Wakaja watu ndo akamwambia sasa, akamwambia kwamba huyo mwenzio anatembea naye. Unajua na kijiji chetu kidogo tu lakini kina mambo mengi. Huyu bwana akachukulia kweli.
Nice.
Ndio kuja kuchunguza chunguza kuchunguza chunguza, ndio jana huyu bwana akatoka nako kwake akaja kusimama na simu hapa. Anachezea chezea. Huyu alipotoka na huko tu ndo akaja kuanza kumpiga mateke hapa. Na kumbe neno nalosikia ni la kweli, kumbe unatembea na mke wangu. Nimekufumania ni ndani. Kwa amemwona hapo amesimama.
Nice. Na mmebarikiwa kupata watoto wangapi?
Hatujabarikiwa kupata mtoto.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuambia nini sasa wanakijiji na jamii kwa ujumla ambao pengine wanaonyesha kwamba wana chuki dhidi yako kwamba unatembea na huyu kijana?
Sasa niwaambieje?
Kwamba sasa inakuwa unanyoshewa vidole kila unapopita kwamba ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sasa watu wanataka kusikia kutoka kwako, unawaambia nini?
Mimi labda waendelee tu kuninyoshia vidole.
Lakini unakana kwamba si kweli.
Si kweli.
Na haya yanayosemwa sasa kwamba na ushahidi upo, kuna barua, kuna nini, bado unaambia si kweli.
Si kweli.
Lakini ukaribu wa wewe na huyu kijana hauoni kama utahatarisha sasa ndoa yako pengine kiasi kwamba muda wowote anaotaka anafika nyumbani na unafanya mazungumzo
Yaani yule alikuwa anakuja, yule baada ya kusikia tetesi kwamba mimi natembea naye, akampiga top. Akamwambia kwamba kwangu usije. Sasa ile jana alivyomuona akasimama hapa, ndio kuja kivyovyote, ndio vile vile ndio akaanza kuanza kumpiga.
na mshakaa kifamilia, pengine sasa muyajenge kuonyesha kwamba huyu kijana asije ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu mwisho wa siku mtahitaji kujenga familia kubwa.
Hatujakaa bado.
Sasa mustakabali uko wapi nyinyi binafsi ndani ya familia?
Inabidi sasa ndo tukae tuyajenge.
Kwa wewe ukiambiwa uache kuwa karibu na huyu kijana itawezekana pia?
Mtaacha kukaa naye karibu.
Lakini sasa kwa nini uliweka mazoea ya ukaribu kiasi kwamba imesababisha yote haya?
Mimi yule nilikuwa nishamzoea na yeye kashanizoea. Kwa sababu manake alikuwa anakaa muda mwingine anaondoka, anakaa mpaka usiku anaondoka. Hivyo hivyo.
Haya, pole kwa changamoto pia.
Asante.